بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu Al-Hikmatu min at-Tarikh au Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61. Nahnu ma'a Muawiya wa ma ahammi ahdathi fi khilafati Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu warda. Leo tunaingia al-mabhathu thani, sehemu ya pili kuhusiana na uongozi na utawala uliokamatwa na Muawiya bin Abi Sufyani baada ya nafasi hiyo kuwepo kuchukuliwa na Hasan ibn al-Hasan ibn Ali, yeye nafasi hiyo akamwachia Muawiya, tanazala na akampa Muawiya. Tukamwona Muawiya katika darasa iliyopita, historia yake kwa ufupi na mazaya na manakibu kwa upande wake yeye, na tukatazama namna ambavyo baadhi ya watu kama wale wenye mtazamo wa Kishia wanavyokuwa na maneno na masimulizi dhidi yake, kujaribu kuonesha dalili na ushahidi kwamba huyu ni miongoni mwa maswahaba na anastahili heshima zote kwa nafasi yake kwa mujibu wa Qur'an na kauli sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo tukiingia sehemu ya pili, ahamul ahadathi fi khilafati Muawiyata radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, matukio mama au makuu katika uongozi wa Muawiya ibn Abi Sufyani radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Anasema mwandishi wetu kitabu chetu hichi, kanat khilafatu Muawiya khairan lilmuslimina idh intahat muddatu alfawda walqitali wanqata'a tama'u al'ada'i biistidadi ma akhadhahu minhum almuslimun. Anasema ulikuwa uongozi wa Muawiya ni uongozi bora sana kwa Waislamu, kwani kitendo cha Hasan al-Hasan ibn Ali kutanazal na kuachia nafasi yake kumwacha Muawiya Ni kipindi kipi ambacho kiliibua na kuleta utulivu mkubwa katika jamii ya Waislamu, kiasi ambacho mambo mengi yalikuwa kipindi hicho yamesita magumu yakawa mepesi kufanyika na kutanua zaidi wigo na kuimarisha zaidi Islamic State. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi bora sana kwa Uislamu. Kwa nini? Idhintahati muddatul fawda, kwani ule muda ulikuwa watu wanakwenda kiholela, fawda, yani watu hawana nidhamu, kila mmoja mtemi yeye, utaratibu haufuatwi, umemalizika. Walqitali, na umeisha ule muda wa mapambano, watu kupigana hakuna tena wakati huo. Wanqata'a tama'ul a'da'i, na tamaa ya maadui ikakatika, kwa sababu maadui kila wanapoona Waislamu katika wakati mgumu na mapambano na vita wao kwa wao, kwao ndio wanakuwa na furaha na tamaa zaidi na kujipanga zaidi dhidi yao, lakini hali imekuwa kinyume chake. Wanqata'a tama'ul a'da'i biistidadi ma akhadhahu minhum almuslimuna, ikatika tamaa ya maadui kwa maandalizi ambayo walichukua miongoni mwao ni Waislamu. Wadhalika anna almuslimina, na hiyo kwa sababu Waislamu ijtamaat kalimatuhum ala rajulin wahid, neno lao lilikwenda kustick na kukaa kwa mtu mmoja. Ina maana wote walikuwa kitu kimoja chini ya kiongozi mmoja. Fawajjahu quwwatahum lilkharij, kwa hivyo sasa nguvu yao yote wakaelekeza kwenye mapambano dhidi ya maadui walikuwa nje ya wao, wao washakuwa kitu kimoja. Fawajjahu quwwatahum, wakaelekeza nguvu zao lilkharij, nje ya wao. Haithu rufi'at rayatul jihadi, kwa hali ambayo iliinuliwa tena bendera ya jihadi. Haithu rufi'at rayatul jihadi, kwa hali ambayo bendera ya jihadi iliinuliwa juu. Waadat alfutuhat, na zile kombozi katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu zikarejea tena kwa mara nyingine tangu zilipokuwa zimekomea katika kipindi cha Uthman ibn Affan, mwanzo mwanzo na mwishoni kutokezea kutokezea, ikawa kimesita kwa muda, sasa karejea kipindi hicho. Wasara Muawiya binnasi sairatan hasana, na Muawiya ibn Abi Sufyani akaenda na watu kwa mwenendo uliokuwa mzuri kabisa. Faqarraba ma kana ba'idan, akafanya waliokuwa mbali kuwa karibu. Ndio siasa hiyo, kutengeneza mapenzi na mshikamano na ukaribu wa pamoja. Kwa hiyo faqarraba ma kana ba'idan, kilichokuwa mbali akafanya kuwa karibu, watu waliokuwa mbali kuwafanya kuwa karibu na kujenga uhusiano mzuri baina yao. Walam yabqa fi ayyamihi mu'aridun lahu, hapakubakia katika wakati wake yeyote katika jamii alikuwa mpinzani kwake yeye. Hapakubakia katika wakati wake au katika masiku ambayo yeye akiwepo muaridun lahu, yule ambaye akipingana na yeye. Bal kullun dakhala fi ta'atihi, bali kila mmoja alikuwa ameingia katika kumtii yeye. Bal kullun dakhala fi ta'atihi, bali kila mmoja alikuwa katika kumtii yeye Muawiya bin Abi Sufyan, illa isipokuwa ma kana min shirdhimatin qalilatin, isipokuwa ilikuwa kwenye kikundi kiduchu, shirdhima firqa, kikundi kiduchu cha watu wachache, min alkhawarij, miongoni mwa makhawarij hao wale, chimbuko lake kwa yule Yahudi mkorofi ambaye kwaye wananasibisha As-Sabaiyun, Abdullah bin Sabai. Kundi hilo la watu wenye msomo huo wachache walikuwepo, ingawa waliuliwa kipindi cha Sayyidina Ali, lakini walikuwepo wachache katika upande huo. Washtuhira fi ahadi Muawiya ma yusamma bisawaifi washawati, na ikawa maarufu katika zama za utawala na uongozi wa Muawiya kile ambacho kiliitwa asawaifi washawati, asawaifi washawati.
Yani kuna jeshi ambalo liliandaliwa kipindi cha joto na kuna jeshi ambalo lilitayarishwa kwa ajili ya kipindi cha baridi tu, saifi na shita. Kuna jeshi ambalo lilitayarishwa hili ni kwa ajili ya mapambano wakati wa joto, limetayarishwa katika mazingira hayo, na kuna jeshi wakati wa baridi. Kama ilivyo leo, kuna wanajeshi wanaojua kupambana katika mazingira ya bahari na wanaojua kupambana katika mazingira ya anga, jeshi la anga, jeshi la baharini. Kwa hapa sisi tuna KM ambao ndo kazi kubwa hiyo. Kwa hiyo ni mbinu hizo ambazo kuandaa watu ambao wanaweza ile kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo wakaandaa jeshi hilo, ikawa ni maarufu sana katika wakati huo. Wa hiya ghazwu shitai wa ghazwu saifi, ni vita wakati wa baridi na wakati wa joto. Kipindi cha baridi kuna jeshi lake na baridi kuna jeshi lake. Aliandaa mazingira hayo. Kwa hiyo hicho kipindi kilikuwa ni maarufu sana katika wakati wake Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu warda. Wa ahammu al-a'mali fi zamanihi, na matendo makuu ambayo yalitokezea katika wakati wake. Moja katika haya mambo ambayo yaliyafanya ni iqamatu darin li sinaati sufuni fi Misra sana 54 Hijri. Aliweza kuitengeneza, kuisimamisha nyumba kwa ajili ya utengenezaji wa meli katika nchi ya Misri mwaka wa 54. Iqamati darin, alitengeneza nyumba maalum kwa maana ya kiwanda maalum, sehemu maalum kwa ajili ya kutengeneza, kuandaa meli katika nchi ya Misri. Meli hizi ni kwa ajili ya mapambano ya baharini. Kipindi chake ndio cha Shamiri, na ni wa kwanza katika kupambana hasa katika vita vya baharini ana kwa ana. Na jambo jingine lilofanyika ni Ghazwul Constantinia. Ghazwul Constantinia sana 50 Hijri, kupambana na hawa al-Constantinia, watawala wa Kirumi hawa, mwaka wa 50. Moja katika kazi kubwa ambazo zilifanyika. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, hadithi kwa ndani ya Sahih Bukhari fi kitabu al-Jihadi, babu ma qila fi qitali Rum, Konstantinia. Anasema awwalu jaishin min ummati yaghzuna al-bahra qad awjabu, wa awwalu jaishin min ummati yaghzuna madinata Qaisar maghfurun lahum. Hadithi iko ndani ya Sahih Bukhari. Islamu, a'rif al-haqqa fata'rif ahla, jua ukweli utajua nani wa kweli. Usitafute wa kweli kabla hujajua ukweli, huwezi kujua nani wa kweli. Fitna yote utakayopewa wewe ya kuwatenganisha maswahaba kwamba wengine ni watu wa motoni, wengine wafai, sio fikra moja mbovu sana, haifai hata kuitegea sikio, lakini watu wanaipiga debe sana. Hivyo wewe Muislamu wa leo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anashushiwa wahai, ameishi nao mpaka anakufa, amewaacha, hakutoa neno bovu hata moja kwao kwamba fulani na fulani sio. Halafu ajatokezee mtu tu from nowhere aseme maneno kama hayo, utamkubali vipi wewe? Hebu tuliza akili yako Muislamu vizuri na angalia kinachosemwa. Atajifanya kukutolea aya na akakutolea hadithi anazokubali yeye na akatengeneza ushahidi wa kimazingira kulazimisha wewe uamini hilo. Ikutoshe kwamba kama akishindwa kuthibitisha kauli ya Allah ya moja kwa moja dhidi ya hao, akashindwa kuthibitisha kauli ya moja kwa moja sahihi ya Mtume sema dhidi ya hao, achana naye, mwachilie mbali, msaidie kumweka sawa, Amekataa, usimunge mkono kauli yake hiyo. Hadithi hii inatuonyesha wazi kwamba Muawiya ibn Abi Sufyani amehusika katika maneno haya ambayo Mtume kayazungumza. Alisema jeshi la mwanzo katika umati wangu litakalopigana baharini, jeshi hilo kadi aujabu, jeshi hilo moja kwa moja ni watu wa peponi. Kadi aujabu, ni wajibu kwao kuingizwa katika radhi za Allah, kupata pepo. Radhiyallahu anhum, kwao ni wajibu. Wa awwalu jeishin min ummati yaghzuna madinata Kaisar, na jeshi la mwanzo ambalo litakalopambana kupambana katika mji wa Kaisar Rum, maghfuru lahum, hao wamesamehewa. Konstantinia wamesamehewa hao, Muawiya akiwa miongoni mwa hao, na wamesamehewa. Kwa nini maana maghfuru lahum? Ndiyo, wanaweza kuwa na makosa wanadamu, ati yao si mitume, si maasum. Kwa hivyo kile ambacho wao walikifanya, basi kupitia nafasi na mazia kama hii wamesamehewa wao. Sasa ikiwa mtume anasema amesamehewa, wewe unaambia huyu hajasamehewa, huyo sie, wewe nani? Maghfuru lahum, hao wamesamehewa kabisa kabisa. Wewe unasema hujasamehewa, wewe nani? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume anasema awwalu jeishin, jeshi la mwanzo, min ummati, katika umati wangu, yaghuzuna albahra, wataupigana baharini, kadi aujabu, wameshawajibika, kwa maana tayari kama ilivyokuwa wajabat lahumul janna, ni wajibu kwao pepo, basi aujabu wao tayari umekuwa ni wajibu kwao kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo haina shaka yote kwa upande wao. Wa awwalu jeishin, na jeshi la kwanza, min ummati, katika umati wangu, yakuzuna madinata Kaisar, watakaopambana katika mji wa Kaisar, huyu mtawala huyu wa Rum, maghfuru lahum, hao wamesamehewa, naye akiwa miongoni mwa hao. Hadithi rawahu al-Bukhari fi kitab al-Jihadi, babu maqila fi qitali Rumi, mlango ule kuhusiana wale mapambano ya watu wa Rum. Hadithi ya 2924, haina wasiwasi wote, hadithi ni sahihi. Waghazaha maratan ukhra, na alipambana naye kwa mara nyingine sana 54 wahasaraha, akauzingira mji huo, wastamara hiswaruha, na ile hisari ya kuzunguka mji huo iliendelea ila sana 57 mpaka mwaka wa 57. Watamma fathu Tikrita na Rodisa na Bazarta, Susa, Sajistani na Kuhistan wa biladi Sanad, Sandi na miji ya Sandi ilitimia katika kipindi hicho. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa hao. Sasa we mwingine ambao utaonekana kuwa kinyume na hao au kinyume na kauli kama hizi sahihi, tukuhesabu ni mtu aina gani? Binau al-Qairawan. Qairawani kalimatun farisia, ni neno la Kifurusi hili ambalo lina maana ya ujenzi wa kambi. Kambi hii ni kambi ya jeshi ya kuhifadhi silaha na wanajeshi, kituo cha wanajeshi. Kwa hiyo kujengwa kwa Al-Qairawan.
Anasema kana Muawiya, alikuwa Muawiya bin Abi Sufyani, qad ba'atha Uqbata ibn Nafi, ameshampeleka kamanda Uqba ibn Nafi, Uqbata ibn Nafi ila Ifriqiya, alipeleka katika nchi ya Afrika kutoka bara Arabu. Faftatahaha, akafanya ukombozi katika Afrika. Wakhtatta qayrawanaha, na yeye huyo Uqba ibn Nafi akatengeneza akajenga kambi yake ya jeshi huko Afrika, huko Afrika akajenga kambi yake jeshi. Wakana mawdu'uhu ghaidha, na ilikuwa sehemu yake ambayo imetayarishwa kambi hiyo ni sehemu ambayo ghaidha. Ghaidha ni mujtamau shajar, ni sehemu ambayo miti mingi imekusanyika pamoja, ni msitu, kwenye msitu. Kwa ajenga kambi hiyo katika maeneo hayo, sehemu ya msitu. La turamu min as-sibai wal hayati wa ghairi dhalika min dawabi, hapakuhofiwa bwana wanyama wakali, majoka na mengine mengi miongoni mwa wanyama wakali kama vile wanyama kutambawa. Fadaa Allah subhanahu wa ta'ala wa jalla alaiha, lakini yeye akamuomba Allah tabaraka wa taala kwa mazingira hayo, manake hali ni tete, inatisha, sehemu ambayo kuna wanyama wakali, kuna majoka na mfano kama huo, wadudu wapo tele hapo, lakini ile hakujali kabisa, akajenga kambi hapo na Allah akamuomba kweli kweli kuwanusuru na mazingira ya hawa wanyama wakali. Falam yabqa minha shay'un, hapakubakia katika kambi hiyo chochote katika vitu ambavyo vinavyotisha, illa kharaja hariban, ila kilitoka hapo bombio. Hatta inna sibaa, mpaka ikawa wale wanyama wakali, kana stahmil auladaha, nyama mkali mithili ya simba na mfano wake, akiondoka anaondoka na mwanaye, wote wanaondoka eneo hilo, akahama, hakubaki hapo tena. Tarikh at-Tabari juzu ya 5 kurasa 240 utakuta maneno hayo. Kwa hiyo ilijengwa ipo kambi tena sehemu ambayo inatisha, ina wanyama wakali, majoka, wadudu wako hapo, lakini hakuhofia hilo, bali ilijengwa na mwisho wa siku akamwomba Allah tabaraka wa taala, wadudu wote, majoka na wanyama wakali wakaondoka maeneo hayo, wakawa salama zaidi. Min khilafati ila almulki, kutoka kwenye utawala ule wa kikhalifa kama tulivyoona darasa za nyuma, kwenda kwenye utawala wa kifalme. Anasema wa indama intakala al-amru ila Muawiyata, wakati jambo limetoka kwa muhusika Hasan likaenda kwa Muawiya, tahawalat al-khilafatu ila al-mulki. Sasa ule uongozi ulikuwa mwanzo ukageuka kwenda kwenye ufalme, ikawa sasa mambo yanakwenda kwenye ukoo ukoo, wanafuatana watu wanakwenda katika hali kama hiyo. Qala Safinatu Abu Abdurrahmani maula Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema Safina huyo Abu Abdurrahmani ni huru wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema huyu bwana anaripoti, kasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake, khilafatu nubuwa 30 sana thumma yu'ti Allahu mulkahu man yasha. Khilafatu nubuwa, uongozi wa nubuwa wa utume ni miaka 30, kisha baada hapo Allah atampa ufalme kwa mtakaye. Tulisema huko nyuma. Sasa hapa nataka kuthibitisha lile ambalo tulizungumza huko nyuma. Waislamu tusikate tamaa, bali tuongeze juhudi zaidi, mimi na wewe iwe sababu ya dunia kutengeneza kukaa sawa.
Tulisoma hadithi ndefu huko nyuma, hii ni fupi katika hiyo ndefu. Awamu tano za uongozi na utawala katika ulimwengu tuliokuwa nao. Awamu ya kwanza ni ile ambayo ilishikwa na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Awamu ya pili ni ile awamu ambayo iliongozwa na makhalifa, khilafa la minhaji nubuwa. Awamu ya tatu ni ile awamu ambayo ilikuwa ina asili ya khilafa la minhaji nubuwa, lakini kuna vitu vilikuwa tofauti vikiwemo ambavyo iliitwa ni, kuna lugha ilitumika adha, mulkun adha, falme wenye kutafuna kidogo, utawala lakini kidogo na machungu machungu. Na huo ndio ulikwenda katika kipindi hichi mpaka ukaja kutokomea ukamalizika rasmi karne ya 20 hii 1925 kuondoka kwa khilafatu ya Ottoman Empire, khilafatu Uthmania. Tuna khilafu, tuna utawala wa 500 tulikuwa hivi sasa, au 400 tulikuwa hivi sasa, ambayo hii ni utawala wa kibabe, uonevu, mauaji, dhulma, ndivyo vinavyochukua nafasi kubwa katika utawala huo, na unakwenda hauna muda, hauna muda, utamalizika. Utakuja khilafa ya mwisho ambayo ni khilafa la minhaji nubuwa. Hii ndio utamaliza muda, na haiko mbali ndugu zangu watukufu Islam, kwa bishara nyingi kabisa. Kwa hiyo anachambua hapa hii miaka 30 ambayo ilizungumziwa na Mtume Salama ni kweli, na hili likithibitisha ni kweli, basi elewa Muislamu, kuwa na yakini, usirudi nyuma, pambana, kaa hapo ulipo vizuri barabara. Yawezekana wewe na mimi tukawa ni sababu ya kurejea utawala huo sahihi katika ulimwengu tuliokuwa nao. Qala Safina, anasema Safina, khilafatu Abi Bakrin sanatan, utawala aliotawala Bakari uongozi wake ulikuwa ni miaka miwili. Wa khilafatu Umar 10 sinina, khilafa ya Umar ni miaka 10. Wa khilafatu Uthman 12 sana, ni miaka 12, ni miaka 12. Wa khilafatu Ali 6 sinin, na khilafa ya Ali ni miaka 6. Wa indama narji'u, hadithi hiyo unaizungumza, rejea akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad bi sanad sahihi wa Abu Daud fi Sunani kitabu Sunna bab fi al-Khulafa hadithi 4646. Wa indama narji'u ila kutubi tarikh, tukirejea katika vitabu vya historia, najidu, tunakuta annahum, kwamba wao yadhkuruna, watu wa tarikhi wanasema anna Aba Bakrin hakama sanataini, Abubakari aliongoza kwa muda wa miaka miwili, wa thalathata ashhurin, na miezi mitatu na siku kadhaa. Wa Umaru 10 sanawati wa shahraini, yeye aliongoza kwa muda wa miaka 10 na miezi miwili. Wa Uthmani 12 sana, miaka 12, wa 4 ashhurin, na miezi minne. Wa Aliyan 4 sanawatin, miaka minne, wa 9 ashhurin, na miezi 9. Miaka minne na miezi 9. Wal Hasan 6 ashhurin, na Hasan yeye ameongoza kwa miezi 6. Wa majmuha, ukipiga hesabu hizo, chukua miaka miwili ya Abubakar, chukua na miaka 10 ya Uthman, miaka 12 hiyo, chukua ya Omar, chukua na miaka 12 ya Uthman ibn Affan, miaka 10, miaka miwili na miaka 10 na 12 na miaka 12, 24 hiyo. Na Ali miaka 4 ni miaka 28 hiyo. Chukua miezi mitatu na miezi miwili mitano, wa 4 ashhur na miezi minne, Tunaunda mwaka na miezi kadhaa, na miezi 9 ya Ali, mwaka mwingine unaongezeka, bakia miezi 6 kutimia mwaka mwingine. Tuchukue miezi 6 ya Al-Hasan, jumla utakamilisha miaka 30 kama ambavyo ilivyotabiriwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uongozi wao hawa ni kweli kabisa ulihitimu kwa miaka 30, miezi 6 ikikamatwa na Al-Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu warda. Qala Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir mwanachuoni mkubwa katika Al-Sunnah wal Jamaa, tanazala Al-Hasan fi Rabi'il Awwal, Hasan aliacha nafasi ya uongozi katika mwezi wa Rabiul Awwal sana 41, mwaka 41, wa dhalika kamalu 30 sana min wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndipo ambapo itakuwa inakamilisha miaka 30 tangu kufariki kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Albidaya wa Nihaya, rejea kitabu hicho juzu ya 8 ukurasa wa 17. Wa an Abi Ubaida Amir ibn al-Jarrah qala, kutoka kwa Abi Ubaida Amir ibn Jarrah anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshikie juu yake, awwalu dinikum nubuwa wa rahma, mwanzo wa dini yenu ni utume na rehma. Hawamu hizo. Awwalu dinikum, mwanzo wa dini yenu, an-nubuwatun wa rahma, ni utume na rahma. Yani chukua nubuwa na rahma, thumma mulkun wa rahma, kisha ufalme na rahma, thumma mulkun a'far, kisha ufalme a'far, wenye machungu na maumivu, thumma mulkun wa jabarut, kisha ufalme na udikteta au jabari. Hizi awamu ni nne zimetajwa hapa. Awamu ya tano katika hadithi kutaja, lakini kwa hadithi ambayo tulizungumza yenye nafasi kubwa kiusahihi kuliko hii. Zimetaja awamu tano, hapa zimetaja awamu nne. Ya kwanza dinukum nubuwa rahma, na kisha thumma mulkun wa rahma, thumma mulkun a'far, thumma mulkun wa jabarut. Kwa hiyo ya kwanza ni mtume mwenyewe, ya pili ni makhalifa, ya tatu ilianza kwa Muawiya, na wanasema ni baada ya Muawiya na kuendelea. Thumma mulkun wa jabarut, hii ya nne. Maneno haya akhraju Darimi fi sunani kitabu al-ashriya bab maqila fi al-muskir, juzu ya pili ukurasa 114, rijalu thiqatu illa annahu qila annahu makhulan lam yusma min Abi Tha'laba al-Khushani rawi al-hadithi min Abi Ubaida. Iko hadithi ambayo kuliko hii ambayo ni sahihi zaidi, inazungumza maneno haya haya, kwa ni nguvu ya hadithi hiyo. Kwa inasema wa qawluhu awwal dinikum nubuwa rahma, kauli yake mwanzo dini yenu ni utume na rehma, ai imamatu nabii sallallahu alaihi wasallam lilmu'minina, ni uongozi wa Mtume Muhammad sallama kwa waumini. Thumma imamatu Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wal Hasan, thumma qala mulkun wa rahma wa ahadu Muawiya, thumma qala mulkun afar min ta'firi wa huwa iltisaq biturabi, na kugana na udongo, huwa dhammu lahu, na ni kulaumu jambo ambalo si zuri, kuna matatizo. Kakaulimu anasema Waarabu wenyewe taribat yadaka, yani anasema taribat yadaka maana yake umekuwa utakuwa chini. Wa dhiddu al-ulu wa rifa, dhidi kinyume cha kuwa juu na utukufu. Kwa hiyo yule ambaye atakayeshindwa kupendekeza na akapata mke ambaye ana misingi ya dini, basi taribat yadaka, kwa maana kwamba utakuwa ni mwenye hasara, utakuwa ni mtu duni dhalili, kwa sababu umekosa kupata mtu sahihi katika maisha yako. Thumma mulkun wa jabarut, wa hadha ma yandabitu mimma ba'da Muawiya sawaun fi mulki Yazid, sawasawa katika ufalme wa Yazidi, utawala wa Yazidi, au alladhi ba'dahu, au kwa baada ya Yazidi.
Ada Umar ibn Aziz, ukimwacha Umar ibn Abdul Aziz. Hivi ndivyo ambavyo imefafanuliwa maneno haya kwamba awwalu dinikum nubuwa wa rahma, yani anakusudia imamatu nabii sallama lilmu'minina, thumma imamatu Abi Bakari wa Umar wa Uthman wa Ali wal Hasan, thumma qala mulkun wa rahma wa ahadu Muawiya, thumma mulkun a'far. Hii ndiyo ambayo inayozungumzwa iliyofuata baada ya hapo kwa Muawiya, ambayo kwa Yazidi na mfano wake na kuendelea. Thumma mulkun jabarut, wa hadha yandabitu bima ba'da Muawiya sawa'un fi mulki Yazid au ladhi ba'da Yazid. Ada Umar ibn Abdul Aziz, ukimwacha Umar ibn Abdul Aziz. Mulkun wa jabarut. Wafat Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda, kufa kwa Al-Hasan ibn Ali. Watuufia khilala hadhihi al-fatra Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu sana 49 Hijri, na alikufa kipindi cha muda huu, katikati ya kipindi hichi Al-Hasan ibn Ali ambaye huyu ni sahaba na ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallama, mwaka wa 49 Hijiria. Al-bai'atu li Yazid ibn Muawiya, bai'a kiapo cha kuwa kiongozi kwa Yazid ibn Muawiya. Fi sanati 56 min al-hijra, mwaka wa 56 wa Hijiria, amara Muawiya nasa, Muawiya aliwapa amri watu, aliagiza kwa watu ayubayu libnihi Yazida ba'dahu, jamani ye, mimi nikiondoka duniani nikifa kuanzia sasa, nafasi hiyo ichukuliwe kwa Yazid ambaye ni mwanawe Ibn Muawiya. Wa huna adala Muawiya an tariqi man sabaqahu, na hapa Muawiya amekwenda kinyume na njia ya wale waliokuwa waliomtangulia. Waliomtangulia hawakufanya hivi, lakini yeye ameipeleka moja kwa moja kwa katika familia yake au ukoo wake. Wadhalika anna nabiy sallallahu alayhi wasallam taraka al-amra, mjumbe wa Allah aliacha agizo, au nassa ala Abi Bakarin, au kueleza kwa Abubakarin. Thumma jaa Abubakari fanassa ala Umar, kisha akaja Abubakari akayeye akaitoa maelezo kwa Umar. Thumma jaa Umar, kisha akaja Umar fanassa ala sitati, yeye akatoa maelezo kwa watu sita. Wa akhraja Sa'id ibn Yazid ibn Ami wa ibnahu Abdullah, na akamtoa Saidi ibn Zaid ibn Ami akamtoa, wa ibnahu Abdullah akamtoa. Thumma jaa Uthman, yeye au sita familia yake hakuingiza Umar. Thumma jaa Uthman, kisha akaja Uthman ibn Affan, walam yunassa ala ahadin, Uthmani hakuweza kumweleza yote, yani hakupendekeza mtu yote, na hasa kwa sababu kifo chake alikuja akauliwa basi, lakini kabla hapo yeye hakutoa maelezo yote kwamba wapi uongozi uende, hakusema. Thumma jaa Ali walam yunassa ala ahadin, kija akaja Ali pia na yeye hakuweza, walam yanussa ala ahadin, na yeye pia hakuweza kutoa maelezo kwa mtu yote kwamba achukue nafasi ya uongozi. Watanazala al-Hasan li Muawiya, hapo ndipo Hasani akaacha nafasi yake baada ya kuchaguliwa kumwachia Muawiya bin Abi Sufyan. Faqila li Muawiya, pakasema kuambiwa Muawiya, imma an tatrukaha kama kanat ala zamani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama au ma kana alayhi Abu Bakar was-Siddiq, ima uache kama ilivyokuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, au kama ilivyokuwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wa ahad bil khilafa lirajulin laysa min ahli baitika, au usia wa ahad, toa usia bil khilafa kwa uongozi, lirajul, kwa mtu yeyote, lakini laysa min ahlika, min ahli baitika, asiwe katika watu wa nyumbani kwako.
Au makana alayhi Umar, au kama alivyokuwa Umar, liana ujalaha fi sittatin, alijalia kwa watu, chagueni katika watu sita wa Mtume kafa akiwa radhi nao, chagueni hao. Laisu min ahli baiti, hawakuwa katika watu nyumbani kwake, watu sita ambao walikuwa nje ya watu nyumbani kwake. Au anta turuka al-amra walmuslimuna yaktaruna, au liacha jambo na Waislamu wao wanachagua wao sasa. Walakinna Muawiya aba ila yakuna al-khalifatu ba'dahu Yazida. Muawiya hapo yeye akabakia na msimamo wake huo huo kwamba hapana, mimi nahusia nikiondoka mimi nafasi hii aichukue Yazid. Wala'allahu, anasema mwandishi, wala'allahu, huenda yeye Umar, weye Muawiya ibn Abi Sufyan, adala ala alwajhi alafdal lima kana yatawajjasu min alfitnati washarri idha ja'alaha shura. Huenda yeye aliacha njia hiyo akaenda kwa jambo ambalo lilokuwa bora kwa muda ule. Kwa nini? Akihofia ndani yake fitna na shari, endapo kama atakaa watu wakajalia ndani au kiongozi, kukimbiza ile shari ambayo alikuwa anahofia yeye, basi akaona afanye hilo. Tayib, wanasema wala'allahu adala anil wajhi al-afdal. Na hii ndo mara nyingi Muislamu anatakiwa awe hivyo kwanza kabla ya yote lile. Dhana nzuri kwanza kwa mwenzio katika kile ambacho amekiona, usiende kwenye dhana mbaya moja kwa moja. Wanasema mwandishi wa kitabu chetu Uthman bin Muhammad al-Khamis, wala'allahu, huenda yeye huyo Muawiya adala anil wajhi al-afdal, alikwenda kwenye jambo au kwenye namna iliyokuwa bora zaidi, lima kana yatawajjasu, kwa kuwa yeye alikuwa akihisia au akihofia min alfitna, akihofia fitna wa shari na shari ambayo inaweza kutokea au kuibuka, idha jaalaha shura, endapo atafanya hiyo nafasi ya uongozi kwenye shura. Waqad raa at-ta'ata wal amna wal istiqrara fi janibi alladhi fihi ibnuhu Yazid, naye ameona ule utiifu na utulivu, ile taa wal amna, amani, wal istiqrara, na utulivu kweli kweli, fi janibi alladhi fihi ibnuhu Yazidi, kwenye upande ambao yuko mwana Yazid. Ye aliona hivyo. Undhuru muqaddimatu Ibn Khalduni fasl fi wilayati al-ahdi. Wa hadha in kana falaysa bisawabi bal as-sawabu fi shura. Wa hadha in kana falaysa bisawabi, hii hata kama itakuwa sivyo, bali as-sawabu fi shura, alikuwa sahihi zaidi ni jambo kulipeleka kwenye shura. Amekwenda kwanza kumuonesha yeye pengine alihisi hivyo, kahofia hilo. Kwa hiyo kulihofia hilo akaona moja kwa moja alipeleka katika mazingira kama hayo. Madhali shura ipo, basi ilikuwa vyema hata muono wake huo yeye basi angeusema kwenye shura, ingekuwa ni aula zaidi kuliko moja kwa moja kuamua bila kulipeleka kwenye shura. Hii ndio mulkun wa rahma, falme ambao waliutabiria Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa. Hajafa alihusia hivyo, na hapa pakatoka maneno kiasi, lakini tunatokaje sisi na ufahamu mzuri tukiacha zile kasumba ambazo miongoni mwa kasumba ambazo zinasemwa na Shia? Vipi utasema Muawiya ni mwadilifu Aliyelazimisha uongozi kwenda kwa mwanawe na kila akishauriwa hataki kaenda vile vile, alafu tuambie sisi huyu ni mwadilifu, tuambiaje? Nadhani jawabu hili tujibu katika somo lililopita. Maana ya uadilifu si usawa. Kwa maana hiyo tukisema uadilifu katika sheria kwamba hawa ni masahaba Mtume salama ambao mtume amekufa hali ya kuwa wao wako pamoja na yeye wala hawakuwa kinyume na yeye Mtume Muhammad salama. Kwa hiyo inabakia pale pale kwamba maswahaba wana sifa hiyo, si usawa, watu wanatofautiana, na si kwamba hawezi kukosea, la. Kwa hilo najibiwa katika mazingira kama hayo. Sasa linawekwaje sawa hili lifahamike vizuri na jamii? Tutaangalia msimamo na maelekezo ya Waislamu wote ambao wamechukua msimamo ule wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kuwatazama maswahaba namna walivyokuwa pamoja na mwongozo sahihi wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutaangalia na darasa yetu ifanye katika darasa inayokuja. Tukianza sasa hivi haitakuwa kuikatisha, itakuwa si vizuri kabisa. Kwa hiyo tufike hapa leo inshallah taala, itakuja kuendelea darasa hii, sehemu hii muhimu sana katika kipindi kinachofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.